Hii ni time ya E-News, Big Stories. Before that issue, nataka nikujuze kwamba namthamini campaign bado inaendelea na tunaendelea kuchangisha. Ikumbuke kwamba weekend iliyopita pande za City Mall pale na nini kulikuwa kuna ile harambee ambayo ilifanyika kwa ajili ya kuchangisha pads na ilifanikiwa kwa kiasi chake. Big up sana kwa wasanii wote wa Bongo Flava ambao walijitokeza na watu wote maarufu ambao walifika pande zile kuhakikisha kwamba tunachangia mabinti zetu za kukaa shule kwa mwaka mzima. Hiyo ndio kampeni ambayo inabakiza mabinti 5,000 this year, na mthamini nasimama naye the hashtag 2019. Sasa basi unaweza ukachangia kwa njia zifuatazo. Unaweza kufika Mikocheni, eneo la viwanda ambapo zilipo East Africa Television na Radio, yani ofisi zetu, ukafika na boksi zako, ukafika na page zako, tutazipokea kwa sababu ni moja ya mchango mkubwa sana ambao utakuwa umeuonyesha. Lakini pia unaweza ukachangia kupitia CRDB Bank, account number ni 01 50 43 19 82 00. Jina la account na mthamini. Lakini pia unaweza kuchangia kupitia Airtel Money kiasi cha fedha ambacho kinaweza kafanya kununulia zile taulo za kike, yani pads, ambayo ni 0787 63 33 13. Jina la account East Africa Television. So unaweza kutuma mchele wako hapo, lakini pia unaweza kaleta page zako hapa hapa East Africa Television kama uko karibu au uko maeneo la jiji la Dar es Salaam. Nikukumbushe kwamba namthamini kampeni mchongo ambao uko tap now kutoka East Africa Television pamoja na radio. So wasanii mbalimbali bana wamejitokeza Jumamosi, nazungumzia weekend ambayo imepita pande za City Mall Posta pale kuhakikisha kwamba mabinti zetu wanabaki salama kwa mwaka mzima shuleni na kutokosa masomo kwa sababu tu eti ameingia kwenye kipindi cha hedhi. So big up sana kwa Mimi Mars, big up sana kwa Chemical, big up sana kwa mwanadada Karin kujitokeza na kufanikisha huu mchongo katika engo ambayo wao walifanikisha. Lakini pia ndo kitu pekee ambacho tunataka kukifanya sasa hivi, yani sio maneno mengi, mchongo ni kuchangia tu kama jinsi ambavyo tumekuchana. Uleta peji zako pande za East Africa Television pamoja na radio, maeneo ya viwanda hapa Mikocheni, lakini pia kupitia bank accounts na nambari ya simu ambayo tumekutajia.
Sina kipato hivyo, lakini nikasema chochote nitakachokuwa nacho nitaenda kujitahidi kutoa, na ndio maana nimekuja kwa sababu nimeguswa yani. Kitu ambacho nakizungumzia, kuna kitu mimi nimejifunza na kuna kitu natamani kiwe kawaida sana kwa mtu yeyote. Kwa mfano mwanaume, ukiambiwa swala la pedi au taulo za kike, unaona kitu cha ajabu sana. Labda kama mtu labda inatakiwa ukamchukulie, wewe unaona kitu cha ajabu. Tumezoea tu kutoa pesa kumpa akanunue mwenyewe, lakini elimu ambayo mimi nataka ni share na watu iwe kawaida yani. Umeona, yani tuone kama kitu kingine kama tunavyoshare na vitu vingine. Basi hata hizi pad tuzione vitu vya kawaida. Hata mwanaume anaweza kwenda kuchukua akampa mwanamke kwa ajili ya kumaliza siku zake na nini na vitu kama hizo.
Sana sana nadhani ni kama hivi tunaongea, mtu anashindwa au anakosa kuweza kununua pedi, kwa hiyo anashindwa kwenda darasani.
Wanatumia nini badala yake?
Mimi nakumbuka mimi personally mara ya kwanza nilivyoanza nilikuwa natumia kanga. Unakunja kanga, unaivaa and then unabidi uifue and then utumie ingine kwa lakini hiyo process inakuwa unakuwa na wasiwasi sana, unakuwa hauko free, unakuwa hauko comfortable. Kwa hiyo hata ukiambiwa uende shule ukiwa umevaa kanga badala ya pedi, yani unakuwa na wasiwasi. Wewe mwenyewe muda wote unakuwa pale, hey, nitajichafua saa ngapi, nitavuja saa ngapi, unajua, instead of concentrating kwenye masomo.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe umeshawahi kukosa pedi mpaka kutumia kanga?
Yeah, mi nilivyoanza nilianza na kanga. Yeah. So yeah, ni kitu ambacho sina aibu kusema, manake ni watu wengi wamepitia hilo swala, na nashukuru hata kwamba sasa hivi nimeweza hata kuafford kuweza kununua pedi na enjoy vizuri, nikifika kwenye siku zangu sina wasiwasi.
Kwa shule wangeweka ile system ambayo pedi zinapatikana for free. Kwa sababu mimi nakumbuka mimi nienda jeshini, hii naniliu ya baada ya form 6 unaenda jeshini.
Wewe ushakuwa mwanajeshi kumbe?
Ilikuwa vizuri. Kule jeshini walikuwa wanagawa kila mwezi pedi free, umeona? Kwa hiyo kwa mwanamke mnaenda mnapanga foleni, mnapewa na mamatrons. Kwa hiyo mimi nahisi hata kwa shule wangeweka hiyo system, kwa sababu unaweza ukaweka 1000 bado kuna mtu hawezi kuafford 1000 akatumia vitambaa ambavyo ni vinaleta magonjwa nini. Kwa hiyo mimi nahisi kwa shule wangeweka kipindi ambacho kila mwezi wanafunzi kutoka shuleni pale pale wanakuwa wanapata hizo pedi zinatolewa aidha na shule na nini, lakini ziwe free kwa upande wa shuleni.
Watoto wa kike wanaokuwa vijijini bado wana zile
Kasumba, kushindwa kuelewa mila.
no, sio kasumba, kuna zile old traditional ways, yeah. Kuna zile old traditional ways ambazo hata mimi pia nilikuwa nazo, kwa sababu hata mimi nilivyokuwa naingia kipindi changu cha hedhi nilikuwa naishi na bibi na babu.
Aha.
Yes, kwa hiyo yes, tulikuwa tunatumia, nilifundishwa Njia zote mbili, yani old way na hizi modern ways ambazo za kutumia pedi na vitu kama hivyo, lakini kwa watu wa kule bado wana ile kuamini kwamba sanitary towels zao wenyewe kama wenyewe, sio hizi ambazo zimekuwa processed kama pedi, zile vitaulo kufua na nini, bado wanaamini sana kwamba it works like that.
Ulikuwa ukifanya vipi?
Sio mbaya kwa mara moja moja, lakini in a modern way ni vizuri zaidi tukatumia kwa sasa hivi pedi.